Wengi wetu tunamfahamu muigizaji nguli wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa ni marehemu Steven Kanumba. Huyu alikuwa ni moja ya mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Kifo chake Steven Kanumba kilikuwa na utata mkubwa kweli kweli, kwa sababu aligombana na mpenzi wake aitwaye Elizabeth Michael. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Lulu, na waligombana nyakati za usiku, kitu ambacho kikapelekea Steven Kanumba kupoteza maisha. Katika video hii tunakwenda kuangaza ugomvi ulivyoweza kutokea mpaka kifo cha Steven Kanumba kilivyotokea. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV, ambapo huwekwa hapa kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Siku ya tukio kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya Kanumba na mpenzi wake Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu, na taarifa zinaeleza kuwa ugomvi huo ulianza majira ya saa 6 za usiku, kiasi kwamba hata baadhi ya majirani walikuwa wakisikia kelele na ugomvi mzito kweli kweli katika nyumba ya Kanumba. Na ugomvi huo ulikuwa ni wa Lulu pamoja na Kanumba wakigombana majira ya saa 6 usiku. Aliyekuwa mdogo wake na Steven Kanumba ambaye alikuwa akiishi na Kanumba nyumbani kwake aitwaye Bosco, yeye alisimulia na kusema kuwa wakati ugomvi unaanza alikuwa nyumbani akitazama TV pale sebuleni, na aliposikia purukushani chumbani haraka sana akawahi mlangoni kwa ajili ya kuweza kuangalia nini hasa ambacho kinaendelea kati ya kaka yake na shemeji yake. Lakini alipofika mlangoni, mlango huo ulikuwa tayari umeshafungwa, kwa maana Kanumba na Lulu waliufunga mlango huo wakati wa purukushani hizo. Hivyo Bosco hakuwa na cha kufanya kutokana na purukushani ambazo zinaendelea huku tayari mlango umefungwa. Hivyo akawa anasubiria nini hasa ambacho kitatokea. Baada ya muda mfupi, Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu aliweza kufungua mlango haraka na kutoka chumbani, na alitoka akiwa mtupu kama ambavyo amezaliwa, na kumweleza shemeji yake aitwaye Bosco kuwa Kanumba ameanguka chini. Hivyo Bosco haraka haraka majira hayo ya saa 6 usiku akakimbia chumbani kwa kaka yake kwenda kumwangalia kaka yake, na alipofika kumwangalia kaka yake akamkuta ni kweli kaka yake Kanumba ameanguka chini, tena akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Ni kama tu alivyotoka shemeji yake Lulu, pia alikuwa ni mtupu. Kanumba mapovu yalikuwa yakimtoka mdomoni huku akigalagala pale sakafuni. Hakika Bosco alichanganyikiwa. Kitu cha kwanza ambacho kilimwingia akilini kwake ni kumpigia daktari wa Steven Kanumba aje kutoa huduma ya kwanza kwa Steven Kanumba ambaye tayari hali yake ilikuwa ni mbaya. Majira hayo yalikuwa ni majira ya saa 6 za usiku. Mtazamaji wa Best TV, ni kama ulitokea uzembe mkubwa sana kwa Bosco, Lulu na watu wengine ambao walipigiwa simu wakaja haraka sana katika eneo la tukio, kwa sababu Kanumba tatizo hilo lilimkumba mnamo saa 6 za usiku mara baada ya ugomvi yeye na Lulu. Lakini ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba Stephen Charles Kanumba alifikishwa hospitali majira ya saa 11 alfajiri, kwa maana kuna masaa mengi kweli kweli imepita tangu saa 6 mtu amepata tatizo hilo mpaka saa 11 watu ndio wanampeleka Muhimbili, kwa maana uzembe ulitokea baina ya madaktari Lulu, Bosco pamoja na watu wengine ambao walifika katika eneo la tukio mara baada ya kupigwa simu na Bosco. Wacha tuendelee. Alipofikishwa katika hospitali ya Muhimbili, hali ya Kanumba ilikuwa ni mbaya kweli kweli, na baadhi ya watu walisema kwamba walianza kuona ubaridi katika mwili wake tangu hapo nyumbani. Tafiti na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Kanumba alifariki mnamo tarehe 7 April ya mwaka wa 2012 akiwa na umri wa miaka 28. Sababu ya kifo chake ni ugomvi yeye na Lulu, kisha akaanguka kama ambavyo Elizabeth Michael aliweza kuelezea. Kutokana na kifo hicho na maneno hayo ambayo Bosco aliyasema mdogo wake na Kanumba, kesi ikahamia kwa upande wa Lulu, na mwisho siku Lulu akakutwa na hatia na kufungwa jela miaka 2, lakini hakumaliza miaka yote miwili jela, na baadaye mahakama ikamruhusu ikamtoa atumikie kifungo cha nje. Kwa maana Lulu alifungwa kifungo cha nje, hakukaa sana gerezani. Kosa ni lile lile.
la kusababisha kifo kwa mwigizaji Steven Kanumba ambaye alikuwa akirumbana naye. Kwa faida ya wale watu ambao walikuwa hawafahamu vizuri Steven Kanumba ni kabila gani na ni mzaliwa wa sehemu gani, tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba Steven Charles Kanumba alizaliwa mnamo tarehe 8 Januari ya mwaka wa 1984. Sehemu alipozaliwa ni mkoani Shinyanga. Hivyo Steven Charles Kanumba huyu ni Msukuma kabisa kutoka mkoani Shinyanga, hivi sasa wanapaita Shy Town, na alipata sana umaarufu kutokana na kazi zake za uigizaji ambazo zilifanya vizuri sana Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla. Steven Charles Kanumba alicheza filamu mbalimbali kama Big Daddy, Uncle J, White Maria, She Is My Sister na nyingine nyingi ambazo zilipendwa na watu wengi kweli kweli. Mpaka leo wapenzi na wadau wengi wa filamu za Tanzania ama Bongo Movie wanasema hakuna mrithi ama mbadala wa Steven Charles Kanumba. Ikumbukwe tu kwamba wapo wasanii mbalimbali wa maigizo ambao wanafanya vizuri, mtu kama Hemedi, lakini pia yupo Vincent Kigosi maarufu kwa jina la Ray, JB, huyu Jacob Steven, Gabo Zigamba na wengine wengi. Hivi mtazamaji wa Best TV, kati ya hawa nilioweza kukutajia, unahisi yupi ambaye ameweza kufikia uwezo wa Kanumba japo nusu tu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Yupi ni mwigizaji ambaye pengine anafaa hata kupewa nafasi ya Steven Kanumba katika tasnia ya uigizaji kutoka hapa nchini Tanzania? Lakini Steven Kanumba alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 28 na hakuwa na mtoto wa aina yoyote ile. Alifariki akiwa hajaoa wala hajaacha mtoto kwa mwanamke yoyote yule. Mtazamaji wa Best TV, kama ambavyo umeweza kusikiliza vyema kweli kweli mkasa na siku husika ambayo Steven Charles Kanumba ambaye alifariki na kuzikwa pale pale jijini Dar es Salaam. Je, unahisi kwamba Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu yeye ndiye aliyehusika zaidi katika mauaji hayo? Na je, katika mahakama walifanya haki kuweza kumfunga miaka 2 ama la? Unaweza ukatoa maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Kama Lulu aliweza kuchangia Kanumba kupoteza maisha, utaandika hapo, lakini pia unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na miaka ambayo alihukumiwa Lulu. Na kufikia hapo hii leo sisi Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.